Nimekutana na Official Lynn. Hi, za siku nyingi, za kupendeza.
Nzuri. Nzuri pia.
Kimya kingi, mshikaji wangu, yani like umejifungia ndani, like hutoki nje, like hey, kuna nini?
Corona bwana kweli. Tulitakiwa tukae ndani. Unajua sasa ukiwa ndani nini kidogo kashavu kana kuja kuja ya.
So mi niambie kipi ambacho kimehusisha ukimya wako sana? Umeamua sawa, tukiachana na corona pia, lakini si kama hivi leo umetoka, si ndio? Huenda labda ukawa wanasemaga ukimwona Kobe ametulia uje anatunga sheria. So mi nataka kufahamu ni nini siri ya wewe kukaa kimya sana, au kuna kitu kinaweza kikaja kutokea pengine, ama ni project ama ni nini,
Ni kazi tu, unajua kazi zikiwa nyingi, sometimes unajua unakuwa kidogo unabanwa ile, unajua vitu vingine viende, unatakiwa kidogo vitu vingine yeah, kwa ni kazi tu.
au sio kwa sababu ya maybe mpenzi wako anakufungia?
Jamani, mpenzi wangu yupi?
Namzungumzia Tommy Flavour hapa eh? Mi watu tunamfahamu bwana.
Amna, Tommy ni rafiki yangu.
Since when? Tangu lini?
Tommy ni rafiki yangu wa karibu, tunafanya kazi wote, tunakuwa studio mara nyingi. Yeah, ni rafiki yangu.
Kama nakumbuka Tommy aliwahi kuthibitisha kuwa yuko kwenye mahusiano na wewe kwa mdomo wake kabisa kuwa wewe ndo bebe ambaye anamiliki mjini, na kila mtu si unajua eh? Pengine alishangaa unamiliki bebe kali kama ile. Of course alisema hivyo. Sasa unavyoniambia hapa sasa hivi ni rafiki yako, hata mimi nashangaa kidogo.
Yeah, ni rafiki yangu, tunafanya kazi wote, tupo, yani my best friend. Naweza nikasema hivyo, tunafanya kazi sana sasa hivi. Unajua Tommy anaandika na ni mwandishi mzuri sana. Kwa hiyo tunafanya kazi, ni rafiki yangu, yes.
Okay. Kufanya kazi kwako wewe na Tommy ndo kumesababisha ukaribu ambao umetokea mpaka kufikia hatua ya kupanda kwenye stage pamoja. Na zungumzia show ya Kigoma, tulikuona kwenye stage umepanda mkadance nini hivyo na mkakiss, lakini pia tumeona hata kwenye page yako ya Instagram kuna baadhi ya sehemu pia mnaonekana kukiss na kuenjoy maisha kwa namna moja ama nyingine, yani kama vile ni ishara kabisa watu ambao wako kwenye relationship, umenielewa eh? So pengine kuna kitu chochote kimetokea kati yenu mpaka leo unasema kuwa ni rafiki yako sio mpenzi wako?
No, ni rafiki yangu tu wa kawaida. Mimi nahisi hata hivyo vitu kuwa na mtu ni rafiki kawaida, yani hamna ambacho cha tofauti. Yeah.
Sawa, tuzungumze kuhusiana na project zako mpya. Tutegemee nini sasa kutoka kwako Official Lynn? Eh?
Nimewaandalia kitu kizuri, surprise nzuri kwa ajili yenu. Inshallah kwenye birthday yangu tarehe 27 mwezi wa 9. Yeah, nitawapa surprise yenu nzuri, mashabiki wangu wote wakawe tayari kwa kupokea surprise. Yeah. Mimi watu wote natamani kufanya nao kazi. Yaani pande hizo zote mbili natamani kufanya nao kazi karibia wote ikiwezekana. Yeah.
Experience yako kuwa huku kwa Alikiba, nazungumzia Kings Music, na experience yako kuwa huku kwa upande wako imekufundisha nini?
Unajua ukikaa na wasanii wakubwa bwana, kwa hiyo unajifunza vitu vingi. Yeah, nimejifunza vitu vingi vingi vizuri. Yeah, kwa hiyo yeah, nimejifunza vitu vingi vizuri. Kwa sababu nimekaa na watu wakubwa, kwa hiyo na kidogo unapata pata vile vitu ambavyo
Unawaambia nini mashabiki ambao walikuwa wanaamini kuwa wewe na Tommy Flavour ni watu ambao mko kwenye mahusiano?
Sisi ni marafiki tu wazuri ambao tunasapotiana, tunafanya kazi ili tuwaletee burudani nyie mzidi kuenjoy mashabiki wetu. Yeah.
Asante sana.
Asante.